Kuna wanyama wawili wanatoa mfano ya wanawake. Hawa ni punda na pundamilia. Hiyo ni mfano mzuri kabisa kwa wanawake. Unakuja kupata punda ako na sura mbaya, amekubali kuishi na binadamu nyumbani na anafanyishwa kazi mingi na anakaa nyumbani ametulia. Hata ukimpeleka porini, ukimwachilia atarudi nyumbani, na akizaa mtoto wake pia naye atakaa nyumbani. Na kuna hii pundamilia ambayo anaitwa zebra, ni mrembo, unapata kila saa amenona tu, anameremeta, na yeye akai na binadamu, yeye anakaa porini. Ndio pia wanawake, kuna mwanamke mrembo, ni mzuri kweli, amekula pesa nyingi ya wanaume, amejaza matako, na yeye kama pundamilia anakaa wapi? Barabarani huko, porini huko. Kazi yake ni kukulia wanaume huko, watu tofauti tofauti wakimtembelea, hawezi akakaa nyumbani. Sasa kwa hao wanyama wawili, hiyo ni mfano sawa ya wanawake. Sasa ukiwa mrembo ama mwanamke, wewe ni punda mwenye umekubali kukaa nyumbani, ama wewe ni pundamilia mwenye bado unataka kukaa porini, ukitaka kudondoa dondoa wanaume? Hiyo ni mfano mzuri.